Wafanyi biashara katika eneo la Lari, kaunti ya Kiambu, wanalalamikia ukosefu wa masoko katika sehemu tofauti za eneo hilo. Mbunge wa eneo hilo Mburu Kahangara alisema tayari serikali ya kaunti imetenga fedha kwa ujenzi wa masoko hayo.
Ninapozunguka kwa watu yangu, nazunguka nikiwa najua kwamba ile kitu tutaahidi itafanyika, kwa sababu kama vile rais amesema soko 400, sisi katika bunge la kitaifa tayari tumepitisha kwa bajeti, tumeweza kuweka hiyo pesa. Kwa hivyo nikiambia watu kutajengwa, mimi najua with confidence kwamba hii soko itajengwa kwa sababu pesa tumeweka.
Mkazi mmoja alimshukuru mbunge huyo pamoja na serikali ya kaunti, akiongeza kusema kwamba ujenzi wa masoko hayo kutawafaidi sana.
We really, really appreciate our MP and actually because actually we're working together to make sure that we deliver this particular project, especially here Kimende, because that is where my interest is, and also even for the rest of the places that they are doing this market.
Wafanyi biashara hawa walitaka serikali kutimiza ahadi zake za kujenga masoko ili kuwanusuru na matatizo wanayopitia.
Wachuuzi wote wa Lari ningewaomba tu wawe brothers keeper ili tuweze kukamilisha hii malengo yetu ya kujenga soko na kutengeneza makazi kwa vijana wetu na wamama wetu, wawe na utulivu na wawe wakicooperate, kwa sababu lazima kila mtu apangwe mahali atakuwa anafanyia biashara.
Ombi letu ni kuwa soko hizo zenye tunaambiwa ati zijengwe na huwa hata hazijengwi, hilo ombi litimizike juu hakuna kenye mwenye, yani kiongozi mwenye ashai jenga soko hapa, huwa wanajenga tu kwa maneno.
Maeneo yanayotarajiwa kufaidika na ujenzi wa masoko ni Kagwe, Nyambare, Kimende na Soko Mjinga. Jacqueline Gathoni, Undugu TV.